Ndugu zangu wananchi, nimekuja kwenye barabara hii na hapa tena naona kama mvua inataka kunyesha. Mimi ni mjuzi kidogo wa mabarabara haya, nadhani hata meneja wa mkoa yuko hapa. Mimi nikitazama tu kwa macho, kwanza wanaleni kitu huwa naangalia kitu kinaitwa OGL, kwa maana ya original ground level, na hapo ndipo watu huwa wanacheza cheza hapo kidogo. Nikitoka hapo nakuja kuangalia roadbed ikoje. Nikitoka hapo nakuja G3, nakuja G7, G15 mpaka kuendelea, kabla sijafika kwenye C1, kabla sijafika kwenye CRR mpaka kwenda kwenye asphalt concrete. Nikiangalia barabara nakuwa najua kwa barabara hii na kitu gani, na barabara hii ni mwendelezo wa ahadi za Mheshimiwa Rais wetu kwamba lazima barabara zipitike. Lakini ndugu zangu wana Ubungo, mvua hizi zimeleta matata makubwa ya barabara. Nimetembea na mainjinia hawa, nataka leo huko nitakakopita wanipe majawabu, tunafanyaje kwa njia za haraka tunaposubiri mpango wa muda mrefu wa kutengeneza barabara. Nafahamu wananchi mnajua, wengine walikuwa wanalalamika kwamba wakuu mkuu wa wilaya na viongozi wananipitisha kwenye mambo mazuri mazuri tu, hata mambo mabaya tutapita. Kwa hiyo nimeona nipite hapa niwaambie hongereni kwa barabara, lakini na maeneo mengine pia tunapita. Lakini zaidi ndugu zangu wananchi mlioko hapa leo, pia nitazungumza kidogo kuwapeni pole kwa katika kwa umeme, lakini wapeni pole kwa bei ya sukari, na niwapeni tena pole na mambo mengineyo ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuyasuluhisha ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nakiri kwamba barabara hii nimeiona. Ndugu zangu mainjinia, muendelee kwa kasi. Wananchi wanachokitaka ni barabara, utaalamu nyie mnao, lakini barabara ziweze kupitika kwa haraka. Na nimepanga kuanza kufanya ziara kuanzia saa 2 za usiku mpaka saa 7 kuangalia kama wanaweza kufanya kazi usiku na mchana.
Kupita barabara, yani barabara hii kipindi cha katikati mvua zilinyesha, watu wakawa magari yakawa hayapiti, yakawa yanapita barabara ya Kibamba shilingi 1500 mpaka shilingi 2000. Na shule hapa Mtutu Magoe kuna shule nyingi sana. Kipindi cha nyuma magari yalikuwa yanaanguka, watoto walikuwa wanapata ajali sana, wanafunzi. Kuna wanafunzi wengine wanatoka mbali. Kikubwa tunachoomba jamani, tutengenezewe barabara ya kiwango cha lami na sisi kidogo tuonekane kama tuko Dar es Salaam.
Serikali iliingia mkataba na mhandisi mshauri kwa maana ya kufanya designing ya hili nililolieleza. Mhandisi mshauri huyu anaitwa ni mhandisi consultant kwa gharama ya shilingi milioni 900, milioni 900 takriban, ambaye atafanya hilo eneo lote la kilomita 65 niliyosema, zikiwemo barabara hizi hapa.
Sio kujenga barabara bali kudevelop ramani au design ya hizo barabara, si ndio?
Ndio. Na mradi huu utakamilika, unatarajiwa ukamilike mwezi wa 5 mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo kutoka pale gharama atakayokuja nayo ndio tutayapitia maboresho, tukikubaliana maanake yanaenda katika hatua zingine kwa ajili ya utengenezaji kiwango cha lami.
Tulikuwa tuna shida kubwa, umeme ilikuwa hakuna, sasa hivi umeme upo. Maji ilikuwa hakuna, sasa hivi maji yapo. Hii shule unayoiona hapa ambayo imezinduliwa, watoto walikuwa wanatoka hapa wanaenda kilomita 3. Tumepiga kelele sana kwa ajili ya hii shule. Sasa tunashukuru kwamba imefika. Changamoto kubwa ambazo zimebaki ni barabara. Kwa kweli barabara hapa ni kama hakuna barabara. Ila sasa kwa kuwa imeingia kwenye mradi wa DMDP, wanatuahidi kwamba mwezi wa 4 sisi tutashukuru tumeshaiona. Kwa sababu imekuwa ikizungumzwa kila mara mara mara, lakini kama imezungumzwa kwamba ni mwezi wa 4, tutashukuru kwamba imeshafika hapo, tutashukuru.
Bado tunahitaji mtaalamu aje ajenge hapa. Hakuna pesa iliyotolewa zaidi, ni kwamba tuko kwenye hatua ya kutengeneza ramani za barabara zetu. Sasa ramani ile kwa mujibu wa taratibu inalipiwa milioni 900, na ambazo wakishakamilisha wanafanya uwasilishaji, then ndo tunaangalia barabara hiyo itakuwa na gharama gani. Mmenielewa mpaka hapo? Hatua ya pili sasa ni ya kuanza kutafuta fedha na kumpata mkandarasi atakaye sasa jenga kwa mujibu wa ramani iliyokushalipiwa. Si kama mnanielewa hivyo? Jamani, mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna mambo ya ujenzi hapa bado. Bado tuko kwenye hatua nini? Usanifu.